Asante kwa kushiriki hadithi hii yenye mafunzo. Ni hadithi inayosisimua kuhusu Bwana Githua na siri ya utajiri wake wa ghafla na jinsi hatimaye siri hiyo ilivyofichuka na kusababisha anguko lake. Hadithi hii inatupa mambo muhimu ya kujifunza. Utajiri usioeleweka huweza kuficha giza. Mara nyingi tunapoona watu wakifanikiwa kwa kasi isiyo ya kawaida na bila chanzo cha wazi cha mapato, ni muhimu kuwa makini. Hadithi ya Bwana Githua inaonyesha kuwa utajiri unaweza kupatikana kupitia njia zisizo za haki au za kishetani, ambazo mwisho wake huleta maangamizi. Ni muhimu kutamani mafanikio halali na ya kimaadili. Ujasiri wa kusaka ukweli huleta ukombozi. Musa alionyesha ujasiri mkubwa kwa kuchunguza siri za Bwana Githua hata kama kulikuwa na hatari. Ujasiri wake wa kutafuta ukweli na kuwajulisha wazee wa kijiji ndio ulioleta mabadiliko na kuokoa kijiji kutoka katika nguvu za giza. Hii inatufundisha umuhimu wa kuthubutu kusimamia ukweli na kukabiliana na mabaya hata kama inaogopesha. Hakuna siri isiyofichuka milele. Bwana Githua alihisi kuwa siri yake ingebaki salama, lakini hatimaye matendo yake mabaya yalifichuka. Hii ni ukumbusho kwamba siri za giza, hata ziwe zimefichwa kwa kiasi gani, huwa zinafichuka. Haki huwa inashinda mwishowe. Matokeo ya kufanya maagano na nguvu za giza. Hadithi inaonyesha wazi jinsi Bwana Githua alivyopoteza kila kitu alichokuwa nacho baada ya mkataba wake na nguvu za giza kuvunjwa. Hii ni onyo kali dhidi ya kujihusisha na uchawi au njia zozote za kishetani kwa ajili ya kupata utajiri au mamlaka. Bei inayolipwa huwa kubwa na mwisho wake ni maangamizi. Hadithi hii ya Bwana Githua inatukumbusha kuwa heshima, uadilifu na uvumilivu katika kutafuta mafanikio halali ni muhimu zaidi kuliko utajiri wa haraka unaopatikana kupitia njia chafu. Je, unafikiri ni masomo gani mengine muhimu tunayoweza kujifunza kutokana na hadithi hii?